Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu ambao unatuangalia sehemu yoyote duniani. Live kutoka hapa katika nyumba ya Pilipili ama Pilipili House, Sinza, Dar es Salaam. Tunakuja straight mpaka kwako leo katika mafundisho mazuri sana katika Jumatatu hii ya leo ya Pasaka, nzuri kweli kweli. Jumatatu ya Pasaka leo tuna pamoja na kwamba Yesu amefufuka, lakini tunapitia vitu vichache ambavyo Yesu alipitia, na nataka nikupe moment moja ambayo Yesu alisimamishwa mbele ya watu akiwa yeye pamoja na Baraba ambaye watu walikuwa wanashawishi kwamba mmoja wapo aweze kutolewa na kuweza kuendelea mmoja ahukumiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa ajili ya siku ya leo, tunakutukuza na kuliinua jina lako. Tunaomba Mungu Baba, kama ulivyofufuka Baba, ukafufuke pamoja na biashara zetu, ukafufuke pamoja na mipango yetu, ukafufuke pamoja na watoto wetu, ukafufuke pamoja na kazi zetu Bwana, tukasimame na favor yako Mungu na neema yako ikawe juu yetu Mfalme. Popote tutakapokanyaga Mungu tukapate kibali, chochote tutakachokifanya Bwana tukapate kibali, popote tutakapoingia Mungu tukapishwe na watu wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pengine wewe umewahi kuibiwa labda nyumbani, ama pengine umewahi kusikia habari za mwizi. Lakini pia tumeangalia juu ya habari za wezi na watu ambao ni makatili ambao wamefanya vitu vibaya kwa watu wengi. Unapozungumzia watu ambao wamefungwa ama watu ambao wako gerezani, wengine wapo kwa sababu wana hatia, lakini wengine hawana hatia yoyote. Lakini tunajifunza habari za watu tofauti tofauti na mambo makubwa na mambo mabaya ambayo wameyafanya na mambo mazuri ama mambo mabaya ambayo wameyafanya. Lakini katika Biblia inatuonyesha habari ya mtu anaitwa Baraba. And I know umewahi kusikia hiyo story ya Baraba pamoja na Yesu. Baraba, mtu ambaye alikuwa ni mwizi, mtu ambaye alikuwa ameikosea jamii, labda pengine katika eneo lile la Yerusalemu, labda pengine alikuwa ameenda ameiba, labda pengine aliwahi kubaka mtu, labda pengine ama aliwahi kufanya kitu chochote ambacho ni kibaya, na pengine watu wamekuwa ni mashahidi na mashuhuda mpaka kufikia kumkamata labda na kumpeleka. Umeshawahi kumpiga mwizi? Umeshawahi kuona watu wanazunguka, watu walikuwa 5 6, mwizi akapigwa katikati? Mama yangu alikuwa na hiyo kawaida, akikuta wanampiga mwizi anaanza kumwombea msamaha. Siku moja alimwombea mwizi msamaha, watu wakataka wampige yeye kwa sababu watu hasira zao zimewaka juu ya mwizi, hawapendi mwizi, na bila shaka hata wewe pia haumpendi mwizi katika maisha yako. Lakini Biblia inatupeleka katika habari ya mwizi mmoja maarufu sana katika kipindi cha Yesu, alikuwa anaitwa Baraba, mtu katili, mtu mbaya, mtu ambaye alikuwa akipiga roba, akikosea watu, wanafanya mambo mabaya, na watu wengi walikuwa tayari wameshamchukia, na watu wengi wakasema hawezi kukaa na jamii na hafai kukaa katika jamii kabisa, katika namna yoyote, hawezi kukaa katika sehemu ambayo watu wanakaa kwa sababu ya tabia yake, sababu ya muonekano wake na kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya. So watu wakawa wamechoka, wakasema huyu anafaa afungwe, anafaa apelekwe gerezani kwa sababu hawezi kuishi na jamii, hawezi kukaa na jamii, jamii imeshamkataa, jamii haimpendi, jamii haina habari naye. Na hiyo yote ni kwa sababu ya matendo yake, maneno yake na vitu vibaya ambavyo alikuwa amevifanya katika jamii ile, au sio? Sasa Yesu Kristo, umewahi kukutana na mtu mwema, mtu mzuri, a very nice person with a kind heart, mtu mzuri, mtu mwema ambaye yeye mwenyewe tu aliweza kumfufua mjane, mtoto wa mjane mmoja wapo. Yesu alikuwa anapita, tazama, sio ndugu yake, sio, anaona mjane anapita, mjane analia sana, akagusa moyo wa Yesu, akasema vipi? Akasema kuna mtoto wangu amefariki, akamuinua, akasema mtoto nakuamuru amka, akaamka. Lakini pia Yesu huyu huyu tunamsoma watu zaidi ya 5,000 na maelfu mengine walikuwa wamekaa wengi sana wakiwa hawana chakula, na Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, akamwambia hao watu wamekaa na sisi muda mrefu, je, watakula nini? Akamwambia wapeni ninyi chakula. Mnakumbuka ile habari alivyokuja yule kijana ambaye alikuwa na samaki wawili na mikate mitano, alafu akachukua ile mikate, Yesu mwenyewe akainyanyua juu, alafu akaishusha, alafu alivyoishusha akasema wagawieni, wakagawa na vikapu 12 vikabaki. Akatoa chakula bure tu, hakuna mtu alimuomba, zaidi ya watu 5,000 na kitu. A very nice person with a kind heart. Mtu mwema sana huyu, mtu mzuri. Alikuwa kwenye harusi siku moja Yesu katika Kana ya Galilaya, na tazama watu walipokuwa wakinywa divai, wakila chakula, wakienjoy kama unavyojua katika harusi zile oyo oyo oyo, watu wanaenjoy, watu wana have fun, watu wanafurahia na nini. Lakini wakaja kugundua kwamba bwana divai imekata. Walipogundua divai imekata, unajua nini? Mama yake kabisa na Yesu Kristo, Mariam, yeye alikuwa yuko pale, akamwambia jamani, mwambieni Chochote atakachowaambia fanyeni. Walipokuwa wanajiuliza Yesu alivyotumia ile opportunity ya kutokea pale, wakamwambia Yesu imeisha, akamwambia jezeni mabalasi maji, na baadaye Biblia inasema ikatoka divai nyingine ambayo ilikuwa nzuri kuliko ile ya kwanza. Yesu mwenyewe akawa ametoa. Unakumbuka habari ya Bartimayo, eh? Bartimayo ambaye alikuwa haoni kabisa, kipofu wa muda mrefu, alikuwa anaomba, anakaa, anaomba, saidia baba, saidia baba, kama wagogo, si ndio? Alikuwa anaomba akiomba na nini na nini, lakini Yesu akawa anapita akasema, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu nisaidie. Na baadaye Yesu akamwambia unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona tena. Yesu akamsaidia akaona tena. Hao wote Yesu aliyekuwa anawatendea hayo mema walikuwa ni watu wanakaa katika sehemu ambayo wanawazunguka. Tuache hiyo. Unakumbuka habari za Lazaro aliyekuwa rafiki yake sana na Yesu? Yesu anapiga na story. Na unakumbuka Martha na Mariam, eh? Ambao na wenyewe pia walikuwa ni marafiki zake na Yesu, walikuwa wadogo zake na Lazaro. Na Lazaro unakumbuka hadi aliumwa akafa. Biblia inasema akazikwa, akakaa siku tatu baadaye, lakini Yesu akaenda akawashuhudia pale, na Biblia inasema akamfufua Lazaro. Yesu mwenyewe akamuita Lazaro, toka nje, akatoka nje. So hebu angalia juu ya matendo hayo mazuri ambayo Yesu ameyafanya, matendo makubwa mazuri Yesu ameyafanya, mambo mazuri kweli kweli. Tazama Yesu alivyokuwa anatoa mafundisho mara kwa mara, alipokuwa anatoa mafundisho kuhusu Msamaria mwema, Yesu alipokuwa anatoa mafundisho kuhusu kupanda mbegu, kwamba kuna ambazo zimerushwa kwenye udongo mzuri, udongo mbaya na kadhalika. Yesu, a very great person with a kind heart, mtu mwema sana huyu, au sio?